RUSSIA yasema Ukraine imeingia Kursk kwa ushirikiano wa mashirika ya ujasusi ya Magharibi. Idara ya ujasusi wa nje ya Russia imetangaza kwamba kuingia Ukraine kwenye eneo la nchi hiyo katika jimbo la Kursk kulifanywa kwa ushirikiano na mashirika ya kijasusi ya nchi za Magharibi. Taasisi hiyo ya ujasusi ya Russia imesema operesheni ya jeshi la Ukraine huko Kursk ilitayarishwa kwa ushirikiano wa mashirika ya ujasusi ya Marekani, Uingereza na Poland. Imeongeza kuwa vitengo vilivyoshiriki kwenye operesheni hiyo vilifanya uratibu wa mapigano katika vituo vya mafunzo nchini Uingereza na Ujerumani. Idara ya ujasusi wa kigeni ya Russia imesisitiza kuwa ina taarifa za kuaminika kuhusu suala hilo, lakini haikutoa ushahidi. Awali, ikulu ya rais wa Marekani, White House, ilidai kuwa Washington haikufahamishwa mapema kuhusu mpango wa Ukraine wa kuivamia ardhi ya Russia. Akizungumzia shambulio la Ukraine huko Kursk, msaidizi wa rais wa Russia Nikolai Patrushev amesisitiza kwamba shambulio hilo lilipangwa kwa ushiriki wa NATO na nchi za Magharibi na kwamba bila msaada na ushiriki wao wa moja kwa moja, Kiev isingeingia kwenye eneo hilo la Russia. Katika mwaka wa tatu wa vita vyake na Russia, Ukraine imechukua hatua ambayo haijawahi kushuhudiwa kwa kufanya mashambulizi ya kushtukiza katika jimbo la Kursk lililoko kwenye mpaka wa nchi hizo mbili baada ya kushindwa kukomboa ardhi yake katika majimbo manne ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia na Kherson, pamoja na kuendelea kusonga mbele majeshi ya Russia katika muhimili wa Donetsk. Ukraine imedai kuwa imetoa eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1263 la Russia pamoja na maeneo 93 ya makazi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amedai kuwa kwa sasa nchi hiyo inadhibiti vitongoji 92 katika eneo la Kursk. Tunaweza kusema kuwa hatua hii ya Ukraine kwa kiasi kikubwa imechukuliwa kwa shabaha ya kupunguza mashinikizo ya Warusi katika muhimili wa Donetsk na vile vile kutoa eneo la ardhi ya Russia ili kutumia suala hilo kama turufu katika mazungumzo yoyote ya baadaye ya kusitisha mapigano. Hata hivyo, tatizo kuu la wa Ukraine ni kwamba Russia imetuma wanajeshi huko Kursk kutoka pande zote ili kukabiliana na vikosi vya jeshi la Ukraine, lakini haijabadilisha muundo wa vikosi vyake katika muhimili wa Donetsk. Zaidi ni kwamba maeneo yanayokaliwa na Russia huko Donetsk ni ya kimkakati na ya thamani zaidi kuliko maeneo ambayo Russia imepoteza huko Kursk. Hapana shaka kuwa mojawapo ya matokeo muhimu zaidi ya operation ya Ukraine huko Kursk ni kutaka kunyanyua juu ari ya watu na vikosi vya jeshi la Ukraine. Pia Ukraine imetumia operation hiyo kipropaganda, ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari vya magharibi kuonyesha video za vikosi vya Ukraine vinavyosambaza maji kwa watu wa Kursk ambao hawakuweza kuhama makazi yao na hivyo kutaka kujidhihirisha katika sura ya kibinadamu. Hata hivyo, kampeni hii ya kipropaganda ya Ukraine na washirika wake wa kimagharibi iliingiwa doa baada ya kusambazwa video zinazoonyesha unyanyasaji wa askari wa Ukraine dhidi ya askari wa Russia walio wakamata mateka, jambo ambalo limeanika sura halisi ya vita kwenye eneo la Kursk. Kitendo hicho cha Ukraine ambacho kina maana kuvuka mistari miekundu ya usalama wa taifa wa Russia kwa kukalia kwa mabavu sehemu ya ardhi ya nchi hiyo ni cha mara ya kwanza baada ya vita vya pili vya dunia na kisingewezekana bila msaada wa washirika wa magharibi wa Kiev. Nchi za magharibi katika mfumo wa NATO na chini ya uongozi wa Marekani zimeipatia Ukraine kiasi kikubwa na kisicho na kifani cha silaha na zana za kijeshi, misaada ya kijasusi na kadhalika katika miaka mitatu iliyopita. Kwa mujibu wa kituo cha Telegram cha Infant Military, Ukraine imepokea takriban dola bilioni 334 kama msaada kutoka kwa washirika wake tangu mwanzo wa vita vyake na Russia. Marekani peke yake imetuma msaada mkubwa zaidi wa kijeshi kwa Ukraine unaofika dola bilioni 70. Maafisa wakuu wa Marekani na NATO wanaamini kwamba ushindi wa Russia katika vita vya Ukraine utakuwa na maana ya kufedheheshwa kwa shirikisho hilo la kijeshi la nchi za Magharibi na kupanuka ushawishi na nguvu za kikanda na kimataifa za Russia. Katika upande mwingine, Washington inaona vita vya Ukraine kuwa ni fursa muhimu ya kudhoofisha uwezo wa kijeshi wa Russia na kupungua kwa nguvu ya kitaifa ya nchi hiyo mpinzani wa Marekani. Hata hivyo, kuendelea vita hivyo kunasababisha hasara zaidi na zaidi za kibinadamu na za kimaada kwa Russia na Ukraine na kudhoofika zaidi Ukraine. Vilevile, shirika la Russia la Rospotrebnadzor litazipatia nchi za Afrika vifaa vya kupima na kutambua virusi vya Mpox ambavyo zamani viliitwa monkeypox. Kulingana na RT, wataalam kutoka taasisi hiyo pia wamekuwa wakifanya kozi wiki hii juu ya kuzuia na utambuzi wa maambukizi ya Mpox katika Jamhuri ya Kongo. Jamhuri ya Kongo imeonyesha nia kuendelea kupata vifaa vya Russia vya kupima Mpox na kuimarisha ushirikiano na taasisi hiyo ya Rospotrebnadzor kwa jitihada za kukabiliana na ugonjwa huo. Kulingana na taarifa hiyo, taasisi hiyo inapanga kusaidia washirika wa kimataifa na itatoa huduma za kukabiliana na kirusi cha Mpox kwa nchi zingine za Afrika.
Rospotrebnadzor hapo awali lilitangaza kwamba imetengeneza chanjo ya kuzuia Mpox. Shirika hilo pia lilifanya utafiti wa kisayansi unaolenga kuzuia matibabu na utambuzi wa vimelea vya ugonjwa huo. Ongezeko la hivi majuzi la visa vya Mpox katika mataifa mengi ya Afrika ilisababisha shirika la afya duniani WHO kutangaza dharura ya afya kimataifa wiki iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametia saini sheria inayowezesha kupiga marufuku kanisa la Kiorthodox la Kiukraine ambalo liliidhinishwa na bunge la eneo hilo Jumanne. Takwimu kama hizo ziliwekwa kwenye tovuti ya bunge la Kiukraine. Hati hiyo inatarajiwa kuanza kutumika siku 30 baada ya kutangazwa. Sheria hiyo ilitayarishwa kwa amri ya moja kwa moja ya Zelensky na kuidhinishwa katika usomaji wa kwanza mnamo Oktoba 2023. Mateso dhidi ya kanisa la Orthodox la Kiukraine yalianza nchini humo baada ya mapinduzi ya 2014. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, balozi wa taifa la Urusi nchini Ujerumani Sergei Nechayev amesema kwamba hataki kwamba Ujerumani inaweza kupanua orodha ya silaha inazotoa kwa Ukraine. Anasema siwezi kuthibitisha kwamba orodha ya magari ya kivita yanayotolewa kutoka Ujerumani kwenda Ukraine hayatapanuliwa. Kuna vichwa vingi vya habari hapa na ningefurahi kupanua aina mbalimbali, alisema. Hata hivyo, kulingana na Nechayev, watu nchini Ujerumani hawakubaliani na uamuzi wa serikali wa kusambaza silaha kwa Ukraine kwa sababu hii inasababisha kuongezeka kwa mzozo na kuhusisha matumizi makubwa ya kibajeti, ili hali pesa hizi zinaweza kutumika kwa madhumuni ya amani. Ukraine haioni India kama mpatanishi katika uwezekano wa mazungumzo ya amani na Urusi, gazeti la New York Times limeripoti. Ripoti hiyo inasema maafisa wa Kiukraine wamesema kwamba hawaoni jukumu la upatanishi kwa India. Walionyesha ziara ya waziri mkuu wa India Narendra Modi huko Kiev kama onyesho la kukaribisha la msaada kwa nchi yao, kulingana na gazeti hilo. Kumbuka Modi aliwasili Ukraine siku ya Ijumaa katika ziara ya kwanza nchini humo na kiongozi wa India tangu mataifa hayo yaanzishe uhusiano wa kidiplomasia mwaka 1992. Modi alichukua treni hadi Kiev kutoka Poland na kutumia saa chache katika mji mkuu wa Ukraine. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita, tuendelee kutizama vile ambavyo vinaendelea kushika hatamu huko. Na kubwa kuliko ni juu ya askari wa kikosi cha 810 kilichojitenga cha walinzi wa kikosi cha wanamaji cha Bahari Nyeusi wamekomboa makazi katika mwelekeo wa Kursk. Naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi cha wanajeshi wa Urusi na mkuu wa kikosi maalum cha Akhmat Meja Jenerali Apti Alaudinov anasema. Vile vile hali ya hatari ilichochewa katika wilaya ya Ostrogozhsky ya mkoa wa Voronezh kwa jibu la matokeo baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani usiku. Gavana mkoa huo Alexandra Gusev anasema kwenye chaneli yake Telegraph. Miundo ya kiraia inaelezwa kwamba haikuharibiwa, Gusev alisema. Kukatizwa kwa usambazaji wa umeme kunaweza kutokea kutokana na uharibifu wa njia ya usambazaji wa umeme katika kijiji cha wilaya ya Ostrogozhsky. Wataalamu wa sekta ya nishati wataanza kuondoa matokeo baada ya kupokea idhini kutoka kwenye huduma za uendeshaji. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile huko Kursk ni kwamba wahandisi wa wizara ya dharura ya Urusi wameharibu zaidi ya silaha 150 kwenye mkoa huo. Nikinukuu, anasema utafutaji na uzima wa vitu vya vilipuzi katika mkoa wa Kursk unafanywa kila siku ndani ya mfumo wa operation ya kupambana na ugaidi. Wahandisi waliharibu zaidi ya risasi 150 kwa muda wote. Mafundi wa kijeshi wa wizara waligundua na kuharibu kichwa cha kombora la Tochka U lililorushwa na jeshi la Ukraine. Huduma ya vyombo vya habari iliongeza, ili kupata silaha hiyo wataalamu walilazimika kuchimba shimo na kutafuta vifaa vyote vya kulipuka vya kombora hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, taarifa nyingine ni kwamba vitengo vya mapigano ya mashariki ya Urusi vimeondoa hadi wanajeshi 140 wa Ukraine katika siku iliyopita. Msemaji wa kikundi cha vita Alexandra Gordiev anasema hii ilikuwa ni katika maeneo ya Vodanoe, Orozainoe, Storozhevoyo, Lugovskoy. Vikosi vya silaha na warushaji moto vizito walishambulia ngome na askari wa brigedi tatu za adui. Nikikupeleka tena kwa mkuu wa kikosi cha makomando wa Akhmat cha Urusi, huyu si mwingine bali ni Apti Alaudinov, anasema vikosi vya Urusi vimewakamata wanajeshi 10 wa Ukraine kwenye eneo la mpaka la Kursk. Anasema Adui alipoteza tanki na magari matano ya kivita, mfumo wa vita vya elektroniki wa Bukovel na bunduki viliharibiwa. Askari wengi pia waliuawa. Wanajeshi wa majini walifanya kazi nzuri kwa mara nyingine tena leo kuwakamata wanajeshi 10 wa Ukraine, aliongeza. Vile vile vikosi vya Ukraine vitajaribu kushambulia eneo la Tendra Spit na Kinburn Spit katika mkoa wa Kherson kutoka Bahari Nyeusi na mwalo wa Dnieper. Gavana wa eneo hilo Vladimir Saldo anasema kwa mujibu wa taarifa zilizopo, kuna idadi kubwa ya boti zisizo na mtu, boti za mashambulizi na helikopta kati ya vifaa vilivyowekwa huko. Ni wazi adui atajaribu tena kutua kwenye Tendra Spit na Kinburn Spit kutoka Bahari Nyeusi na mwalo wa Dnieper kwa lengo la pekee la kuweka bendera huko na kuonyesha magharibi kwamba wanadaiwa kupata nafasi katika mkoa wa Kherson. Vikosi maalum vya operation za NATO vinaratibu mpango huo mbaya. Kama kawaida, kitendo cha uchochezi kimepangwa kufanywa. Mwisho wa kumnukuu. Hayo yakiendelea, nikwambie kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine ni pamoja na silaha za mifumo ya HIMARS, duru za mizinga na vifaa vingine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anasema kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari. Mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani kwa mawasiliano ya kimkakati John Kirby ametangaza mapema kwamba Washington ilikuwa ikitenga kifurushi kingine cha msaada wa kijeshi kwa Kiev, na kulingana na vyombo vya habari vya Magharibi, kifurushi kipya kinaweza kuwa na thamani ya karibu dola milioni 125. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile shambulio la ndege isiyo na rubani ya kamikaze kwenye kinu cha nyuklia cha Kursk liliwakilisha jaribio la kuanzisha vita vya tatu vya dunia, anasema mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha Slovenia Zmago Jelink. Anasema lengo la shambulio la ndege isiyo na rubani lilikuwa kusababisha maafa kama ya Chernobyl na kuchafua Ulaya yote kwa mionzi. Kwa bahati nzuri, shambulio hili la kigaidi ambalo halijawahi kutokea lilishindwa. Lilikuwa ni jaribio la kuibua vita vya tatu vya dunia. Hapo awali wakala wa kutekeleza sheria alisema kwamba usiku wa Agosti 22 serikali ya Kiev ilijaribu shambulio la ndege isiyo na rubani ya kamikaze kwenye kinu cha nyuklia katika mkoa wa Kursk. Kumbuka ndege hiyo isiyo na rubani ilidunguliwa na kupatikana karibu na kituo cha kuhifadhi mafuta ya nyuklia kilichotumika. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.